Power. I go by Akula Kula, the Deputy Speaker of Bunge la Wananchi. And today I'm very disappointed as a citizen of this country.
Kuwa na adabu.
Sawa, amesikia, amesikia.
Ndio tunajua ni matoto ya malaya, lakini hakuwa na adabu.
Ah, amesikia, amesikia.
Today I'm very disappointed as a citizen of this country.
Amesikia, amesikia.
Order.
Wewe achana na kaka. Achana.
Na niko disappointed kwa sababu president wetu ajui kitu imemweka kwa ofisi. I want to remind the president that the presidency is a symbol of national unity. Presidency is a symbol of national unity. Kitu yote yenye unaongea kwa wananchi inaweza leta impact kubwa sana kwa watu. Sasa zile unaongea kama president lazima ujiangalie kabla hujaongea. Mr. President, Mr. President, juzi tulikashifu sana gavana wa Nyeri.
Wewe enda kama
Juzi tulikashifu sana gavana wa Nyeri, Mutahi Kahiga. Na the same same thing yenye gavana wa Nyeri alifanya, president amefanya jana. Sasa tunauliza tofauti ya president na gavana wa Nyeri ni nini? Sai kuna petition pale kotini inataka gavana wa Nyeri asiwahi simama kwa any elective office. Tunaomba tafadhali the Gen Z of this country to amend Article 143 of the Constitution that protects the president from legal proceedings. Ndio pia yeye tumweke pale na Mutahi Kahiga asiwahi simamia ofisi kwa sababu ya kitu ambaye alisema jana. Mr. President, wewe ndio baba wa hii nchi. Ukisimama ukisema ati watu walikuwa wanavaa sufuria kwa kichwa wameshaondoka, wacha nikukumbushe Mr. President, mtu alianza sufuria movement aliondoka, lakini watu walivaa sufuria wako na tuko hapa. Mtu alianza hiyo movement alienda, lakini sisi tuko na huyo mtu mwenye alianza hiyo movement ndiye alikuwa na kusamea. Sisi hatuna msamaha Mr. President, na tunataka tuambie the Gen Z wa Tanzania, na tunataka kuwa promise kitu sasa. Mukimane President, you are a symbol of national unity. Remember, saa zile unaenda kuongea lazima ongee ukijua kwamba wananchi wako na maumivu sana. Tumepoteza our hero, bado tunalia na tunalia for 3 months. Tafadhali kwa hiyo 3 months tupatie time. Watu tulibeba sufuria tunasikia vibaya sana, wachana na sisi. Tafadhali wacha kusherekea. Na tafadhali, tafadhali Mr. President, hii ni ya mwisho. Hii ni ya mwisho.
Tulia bana, mtu aongee hapa.
Kitu inafanyika pale Tanzania huwezi zuia. Ule ni rafiki yako, lakini ukiona cha mwenzako chanyolewa, chako kitilie maji. Ukiona Samia ametoka kwa ofisi, Mr. President, anza kupanga virago yako, ukaangalia gari na kupeleka Sugoi na uende kabla hatujakuja kukutoa, kwa sababu hii maneno yako ni sawa.